Hatuko vizuri na ndio maana tunaruhusu. Ukiangalia mechi tunacheza goli tunafungwa, ndio inabidi kufunga goli, lakini si tunafungua goli za kiupesi sana, ni mistake tunafanya. Alafu timu kama Azam kwa sasa na hali huko ndani, ukiruhusu ukipana gift za vile moja mbili itakuwa kama sio rahisi. Ni kusema kama ilikuwa ni vipindi viwili, Azam alikuwa na kipindi chake cha kwanza, sisi na kipindi cha pili. Ila kipindi cha pili wenyewe walitumia kipindi chao vizuri juu walifaidika, na maana tukubali tu kama tuliferi kwa mbinu zetu mbili, tulikuwa tunahitaji tu at least dakika 15 za mwanzo tusiruhusu gola, lakini hatukuweza, dakika tu moja tulikuwa tusharuhusu. Hiyo ni weakness, kila mtu anajua. Kipindi cha pili ndio tulikuwa tusharudi, tulitoka kwenye changing room tukafanya mabadiliko tukazungumza, lakini mwisho wa siku ilikuwa ishakuwa late juu tayari timu walikuwa wanaishakuwa na advantage ya goli moja wanakaba, na ndio maana wanatai sehemu ya kushoto palikuwa Bruce, wakaongezea na halfback mwingine na matatu ya kufunga zile gap, shimo zikafunguka kama ni vigumu. Cha muhimu ndio hivyo, tunakubali matokeo ndio haya, tulifanya mistake juu mechi nyingi tuko tunapoteza kwa mistake zetu. Ukiangalia goli za KMC tuko tunafungwa, ni mistake ambayo tunafanya sisi wenyewe. Haitoshi, mwisho wa siku matokeo ndio ya muhimu kwa sasa. Juu unajua hata kama morali inabadilika, ni morali kwa kuleta matokeo. Juu kwa sasa timu zingine ziko zinapanda. Tizama leo gap ilikuwa ni karibu 5 6, leo inakuwa ni 3 na uwa chini. Ina maana tunaenda sio pazuri. Wow. Cha muhimu ni kusema sasa tu fight, tuangalie kwa kweli hatuwezi kuwa na lengo ya zaidi ya juu, tutakuwa ni kudanganyana. Hiyo ni bahati hata viongozi wa tulizungumza wakaniambia inabidi tuangalie timu ya tupiganishe ili tuangalie tusiteremuke. Kwa hiyo Mungu akitujalia tuone msimu wa kuja kisia kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani. Lakini kwa sasa tuna gap fulani, tuna unbalance kati ya timu, nishazungumzia hiyo, na ndio maana hata usajili wa kibadilisha ndogo sisi hatukupata kweli vizuri. Pressure kwa sisi wote juu kwa mpaka sasa hapajajulikana nani alishuka. Unajua mbele palikuwa ni gap ya 6, sababu unasema labda huyu, lakini kwa sasa tuko sisi wote. Tuko pressure iko kwa sisi wote tuko chini juu hata kama tunapishana ni pointi 3. Leo tunafunga, kesho tunaweza shinda tukachukua tumepanda juu. Ni kusema ni pressure, ni kweli kimpira pressure iko.
Kikosi kutakuwa na mabadiliko kwa sababu
Lakini mwisho wa siku lengo letu itakuwa ni ya kubaki, inabidi tupiganishe tuangalie kisi ya kubaki.
tuna majeruhi kama.